Hello nice people, karibuni tena Ken ndani ya KenTech Construction. Hapa kama kawaida huwa tunaongelea mambo ya ujenzi na mambo yangu ya ujenzi lazima niwajulishe ninavyoyajenga ili muweze kuelewa na nyinyi pia kuelimika. Leo Ken ako Khwisero na amewaletea hii project ya Khwisero ambayo imejengwa. Khwisero ni Kakamega County na Ken anataka aanze kufanya roofing. So hapa tunafanya quotation ya roofing ili tumpe mwenyewe nafasi ajipange, atafute material na kila kitu. Ukitaka kujenga, tafuta fundi akupe quotation, nikuje nikupe quotation ujipange, ili nikianza kazi, kazi yako iwe na rahisi. Ndio hii mjengo imejengwa kwa ustadi sana na iko hapa. So nyumba yenyewe iko hapa, ni nyumba imejengwa vizuri, imepewa height. Wacha niwapee house tour. Hapa ukiingia kuna veranda, ni veranda ile tu rear porch ya mbele iko open, very spacious. Nyumba imejengwa na fundi mwenyewe mtaalam. Ukisonga ndani unapata kuna lounge, iko na nafasi kubwa, iko very spacious, ameipea height. Kila kitu hapa ni smart, maridadi, mambo ni international. Hii kando yake unapata kuna dining which is on the left, iko na window, gate size window inaleta nafasi, mwangaza, kuna dirisha za kutosha. So hii nyumba ni three bedroom, na iangalia vile ilifanywa kazi yake kwa utaalamu mzuri. Ilijengwa na mawe ya machine cut. Kuja katikati yake kunapata ka passage ambayo inagawa ma bedroom. On the right kuna master bedroom which is a big and spacious. Kwa vizuri ni ile tu hakukoroga foundation slab kwanza, lakini ataijenga. Iko pia na bafu ile spacious kabisa, alafu unazunguka unapata kuna another bedroom ambapo ni kama ya watoto, iko hapa next to the master bedroom, iko na bafu yake. Unapita kwa passage unapata kuna another room ambapo pia ni bedroom kama ya watoto. Alafu hii side kuna kitchen. So hii ni three bedroom, kuna kitchen mzuri kubwa. Hii ya wamama, mnajipanga vizuri, mnafanya mambo yako kwa nafasi yako vizuri. Iko na pantry, hii ni store ya kitchen, alafu iko na porch ya nyuma. Hapa ni Khwisero in the outskirts of Kakamega County. Hapo ndio kuna huu mjengo. Ni mjengo ambao umejengwa kwa ustadi, ni nyumba ambayo imejengwa vizuri, ni nyumba inafurahisha na inatamanisha. Mimi ambapo Ken nimefika hapa, nimeitwa nifanye tu quotation ya roofing. Roofing nitakuwa naianza, lakini ni nyumba imejengwa vizuri. Hii ukiitaka unaweza pewa quotation, upate quotation ya hii nyumba na ikusaidie pia ujenge yako. Hii imetumia machine cut mawe futi 2,000, mawe 2,500 na foundation yake ilijengwa na matofali. By the way, bricks kwa foundation, bricks ni mzuri kwa sababu ni udongo ambapo imechomwa ikatoa maji. Hii ni kama gold. Unasikia gold inapitia kwa moto ndio ikuwe pure gold. So bricks ni udongo ambao umepitia kwa moto, umefanyiwa testing na moto, na bricks huwa ni mzuri kwa foundation kwa areas kama hizi. Ujengo pia inategemea na area yenye uko. Ukiwa area yenye si ya majimaji sana, bricks huwa ni mzuri sana badala ya kuweka machine cut kwa foundation. Kama hauna zile foundation stones, unatumia bricks, zinajenga vizuri sana. So ndio hii nyumba, ninyi muendelee kuwatch. Ken anataka kuwaletea mambo mzuri kwa hii nyumba. Nataka niwafanyishe kila kitu, niwaonyeshe mambo mapya ya Khwisero.